Mpya, mtoto mzuri ambaye umekuwa na shauku kubwa sana tangu mwaka jana tulipokuwa tunamaliza lesoni yetu iliyotuletea visa vizuri vya kuzaliwa kwa mtoto maalum. Alikuwa ni mtoto Yesu Kristo, si unakumbuka eh? Ndiyo. Leo niwakaribishe tena katika somo letu la kwanza katika mwezi huu wa kwanza, na tumepewa kisa kizuri sana sana. Najua uko na shauku kubwa ya kuweza kusikiliza. Nipende kukukaribisha sasa rafiki yangu mtoto mzuri kutoka huko Mwanza. Wako watoto wazuri kweli kweli, wamekuwa wakifuatia kipindi chetu pale Shamaliwa. Wako watoto ambao wanatufuatilia. Mungu awabariki sana. Lakini kutoka kule Geita pia tumepata taarifa hizo wao, na sehemu nyingine nyingi tumekuwa tukibarikiwa pamoja. Bwana awe pamoja nanyi. Siku ya leo tuna kisa chetu kizuri sana. Nikualike tuweze kupata ombi. Funga macho yako, funga macho yako, omba pamoja nami. Asante Yesu, bariki watoto hawa ambao wamekuwa wakijifunza pamoja nasi lesoni hii ya awali. Tupatie afya njema, bariki na wazazi wetu, tupatie Roho yako Mtakatifu awe nasi, kwa jina lako Yesu, amen. Asante. Somo letu la kwanza linasema Mungu aliumba ulimwengu wangu. Twende kwa vitendo. Nyosha mkono wako juu kusema Mungu aliumba. Rudia tena, aliumba ulimwengu wangu. Wow, wow, wow. Unaweza kurudia mara kadhaa ili mtoto wako aweze kuelewa. Na mtoto unayetufuatilia, fanya mazoezi kwa ajili ya somo hili. Turudie mara ya mwisho. Mungu aliumba ulimwengu wangu. Wow, vizuri sana. Ndiyo, ni kweli Mungu aliumba ulimwengu wangu. Ndiyo, na ulikuwa ni wa kupendeza sana. Katika somo hili tumepewa fungu letu la kukariri kutoka kitabu cha Mwanzo. Una Biblia yako? Mwambie mama akununulie Biblia, mwambie baba, anko, hata anti pia akununulie Biblia. Twende katika fungu letu lile la kukariri sasa. Fungu la kukariri linatoka kitabu cha Mwanzo 1 mstari wa 31. Anasema kila kitu, rudia tena, kila kitu alichokifanya ni chema sana. Wow. Rudia tena, kila kitu alichokifanya ni chema sana. Ndiyo, huo ndio kweli. Vitu vyote ambavyo Mungu alivifanya ni vyema sana. We mtoto, ulimwengu wetu umeumbwa kwa namna ya pekee na ya ajabu na kwa uzuri wa ajabu sana. Ninaitwa Ancle Dash kukuletea kipindi hiki katika somo hili la leo. Hapo zamani za kale, Mungu alifanya kitu chema sana. Ndiyo, unatamani kukiona bila shaka. Ndiyo, hakika, wala usihofu. Unajua ni kitu gani? Mungu aliumba siku ya kwanza, siku ya kwanza kabisa, siku ya kwanza kabisa, siku ya kwanza Mungu aliumba nuru. Hebu mtoto fanya nuru. Fungua mikono yako, viganja vyako. Siku ya kwanza Mungu aliumba nini? Nuru. Ndiyo, siku ya kwanza Mungu aliumba nuru. Akaendelea pia katika siku hiyo hiyo akasema ile nuru iitwe mchana. Ndio maana mchana kuna nuru, unaweza ukaona mahali popote pale bila shida yoyote, bila usaidizi wa mwanga mwingine wowote. Hakukomea hapo, siku hiyo hiyo akaendelea tena, unajua akaumba giza, giza, giza.
Funika macho yako. Ewa. Ulipofunika macho, ulipata uwezo wa kuona nuru? Hapana, hukuona chochote. Ndiyo, huo ni wakati wa giza, na akaita usiku. Mzazi unayetufuatilia kutoka hapo nyumbani, unaweza kufanya mazoezi haya kwa kuwasha taa ambayo iko hapo nyumbani kwako wakati wa ibada. Ruhusu taa iwake, kisha izime, kuwe na giza. Mweleze mtoto wako, hii ni wakati wa giza sasa, ndiyo huwezi ona kitu chochote. Hiyo ilikuwa siku ya kwanza. Mungu akaendelea siku ya pili. Kwa kutumia kielelezo hiki cha marafiki zetu watoto ambao wamekuwa wakishiriki pamoja nasi. Basi siku ya pili Mungu akasema tayari, kwa sababu kulikuwa na maji yako tayari, akagawanya maji yakabaki chini ardhini, hapa kwenye nchi kavu, mengine yakaenda juu. Huko juu pia kukawa na maji, kukawa na anga siku ya pili. Na katika lile anga palikuwa na mawingu. Unaweza kutazama juu juu juu, ukitazama juu utaona yako mawingu yanapendeza. Hakika ulimwengu ni mzuri, unavutia, kwa sababu Mungu anatupenda akatuumbia ulimwengu. Turudie mara ya mwisho. Mungu aliumba ulimwengu wangu. Wow, vizuri sana. Ndiyo, ni kweli Mungu aliumba ulimwengu wangu. Ndiyo letu lile la kukariri sasa. Fungu la kukariri linatoka kitabu cha Mwanzo 1 mstari wa 31. Anasema kila kitu, rudia tena, kila kitu alichokifanya ni chema sana. Wow. Rudia tena, kila kitu alichokifanya ni chema sana. Siku ya tatu Mungu akaendelea pia na kazi hii ya uumbaji. Unajua siku ya tatu kulikuwa na nini? Ndiyo, najua umekwisha kusoma lesoni yako pia. Siku ya tatu Mungu akasema ile ardhi nzuri iliyokuwa imeandaliwa na Mungu, akasema na ichipushe majani laini mazuri ya kupendeza. Kukawa na manyasi yakatokea ardhini mazuri mazuri. Wengi mnaenda garden, si ndio? Mnaenda bustanini, unakutana na majani mazuri, unafurahia, unacheza, unacheza. Ndio Mungu aliumba siku ya tatu. Hakutosha, akasema miti na itoke, ikachipuka miti mikubwa na midogo, miti mizuri, miti inayotoa matunda, miti yenye mbegu ndani yake. Wow, hata na maua. Ndiyo, hata na maua yalitoka siku ya tatu. Mungu akaumba maua na miti na miche yenye kutoa matunda mbalimbali. Mungu aliumba siku hiyo ya tatu. Katika mwezi huu, rafiki yangu mtoto mzuri unatufuatilia, tunajifunza kisa cha uumbaji. Hebu turudie tena fungu letu lile la kukariri. Fungu la kukariri linasemaje? Twende kwa pamoja. Kila kitu alichokifanya ni chema sana. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 31. Ndiyo kichwa cha somo letu la kwanza, ikiwa ni somo la neema, linasema Mungu aliumba ulimwengu wangu. Ndiyo, Mungu akatuumbia ulimwengu wetu. Ndugu mpenzi mtazamaji unayetufuatilia wa kipindi chako kizuri cha lesoni juma hili, msaidie mtoto wako katika ibada ya hapo nyumbani. Unaweza tu kutengeneza mazingira mazuri katikati ya ibada. Tafuta boksi zuri, likate vizuri, jaza udongo katika boksi hilo.
Kama kielelezo hiki cha wenzetu walichokifanya, jaza udongo mzuri, lakini pia tafuta majani yale mazuri, mruhusu mtoto wako ayaweke hapo juu. Weka majani hayo manyasi. Haitoshi, tafuta matawi ya miti. Unaweza kukata miti tofauti tofauti yenye matunda, ipachike hapo, ilete picha ya miti mikubwa na midogo, miti mbalimbali. Usisahau kuweka na maua pia, si ndio? Mungu aliumba hiyo ikiwa ni siku ya tatu. Mungu na akubariki sana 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 mpaka wakati mwingine tena. Ninaitwa Ancle Dash. Usisahau kutufuatilia katika mitandao yetu hii ya kijamii. Niwashukuru sana. Tunakwenda katika kazi za mikono sasa. Wale mnaotufuatilia, unaweza kuwasiliana na Ancle Dash moja kwa moja kupitia namba za simu ambazo zinaapia hapo katika skrini yako, 0764008091, au unaweza kuingia katika akaunti yangu ya Instagram, ninatumia Andrew Mazemle, au ukiandika Mazemle Jeyala utanipata katika akaunti ya Instagram. Bwana awe pamoja nawe mpaka wakati mwingine. Usisahau kuimba ule wimbo wetu mzuri.